Shirika la Red Cross limethibitisha kwamba mtoto mmoja amefariki katika kambi ya muda ya wakimbizi waliotoka DRC katika uwanja wa maonyesho ya kilimo huko Kitale. Wakimbizi hao waliotoka Uganda na ambao wamekuwa wakisubiri kusafirishwa hadi katika kambi ya Kakuma kwa wiki 3 sasa wamekuwa wakipitia hali ngumu. Red Cross inasema wanasubiri mwelekeo kutoka kwa idara simamizi kabla ya kuwasafirisha wakimbizi hao zaidi ya 1400 hadi katika kambi ya Kakuma, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Ni wakimbizi waliotoroka vita nchini DRC na hapa unakaribishwa na mazingira yasiyoridhisha. Walifika hapa wakiwa na matumaini ya kuelekea kambi ya kimataifa ya wakimbizi ya Kakuma, lakini hilo linaonekana kuwa gumu. Tangu wiki 3 zilizopita, idadi yao imekuwa ikiongezeka kutoka wakimbizi 700 hadi sasa wako 1600. Mmoja akiangamia kutokana na uhaba wa chakula, wengine wakiendelea kudhoofika.
Tumemaliza wiki 2 hapo sasa. Leo asubuhi, zilikuwa jana sawa 12 hapo, kwa kuja mtu mmoja akatuambia asubuhi mapema tuamuke twende kuchukua college huko Red Cross. Lakini kwa kuja mtu wa Red Cross tena akatuambia msitoke hapa, mwenye aliwaleta ndiye atawatosha hapa. Hapo wakaanza kutufungia maji, kila utawala yote wakafunga kabisa.
Pata chakula ya kukula sina kitu na nguo na kuvara hakuna. Nikasema hapana, mie nikingali ni kangufu kadogo kadogo nitembee tu. Fasi Mungu atanifikia nitafikia pale.
Mtoto anakufa na njala. Kitu mtoto pako, kitu mtoto takula hata moya hapana.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, wakimbizi hao hawafai kupiga kambi hapa kwa zaidi ya siku 3, bali ni kituo cha kujisajili kabla ya kujiunga na wenzao kule Kakuma.
This is a number that is growing and as I'm speaking I'm at 1,600 packs and we need quite a lot of food.
Kwa sasa wataendelea kusalia na hali hii huku baraza la kushughulikia maslahi ya wakimbizi nchini likitakiwa kuingilia kati.
Ordinarily that place is just supposed to be a transit point with a capacity of just about 400. And we are already seeing numbers in excess of 1,500. So as we work on this Marshall Plan, we need to be alive to some of those challenges so that as we take care of the refugees, but also to take care of the interest of the host communities.
Wanakosa huduma na bidhaa muhimu ikiwemo kufungiwa maji. Hii leo wameletewa maji angalau kukata kiu, japo wanataka kuondoka hapa ili kuungana na wenzao kule Kakuma. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.